Kwamba mwaka huu wa 2020 tunataraji nchi yetu itaingia katika uchaguzi wa dola. Na uchaguzi kwenye nchi yetu na mambo mengi. Moja ya jambo ambalo mara nyingi linapelekea kuvunjika kwa amani ya nchi yetu inakuwa ni uchaguzi. Niombe na kuwasihi sana wananchi wenzangu na viongozi wote wa kisiasa kupitia vyama vyao vyote, wakati ukifika wa kampeni wafanye kampeni za kistaarabu, wasije wakafanya kampeni ambazo zitapelekea uvunjifu wa amani na utulivu tulionayo. Watakapofanya hivyo, kwa kweli watakuwa hawalitendei haki taifa letu, kwa sababu yoyote atakayeshinda, atakaibuka kuwa mshindi wa uchaguzi huo, mwisho wa siku anahitaji kuongoza wananchi wenye amani na utulivu. Mwisho wa siku anahitaji kuongoza taifa ambalo lina utulivu. Kwa hiyo rai yangu kwao, wafanye mazingatio ya karibu sana kwenye maneno na maelezo atakayotoa wakati wa kampeni, bila ya kuathiri mustakabali wa taifa, kuhakikisha kuwa taifa letu liko salama. Sisi kwa mkoa wa Kusini Unguja tulishasema na tunaendelea kusema kuwa hatutamvumilia kiongozi yoyote wa kisiasa au wa dini au wa kimila au wa kijadi awe wa chochote kile ambaye atakuwa na azma au ana mwelekeo wa kutaka kuvunja amani ya mkoa wetu. Kiongozi huyo sisi hatutamvumilia. Tunasema hivyo kwa sababu tutakapoacha amani ivunjwe ndani ya mkoa wa Kusini Unguja, ndiyo safari ya kuelekea kuvunja amani ndani ya Zanzibar, Tanzania na hatimaye dunia. Kwa hiyo sisi hatutavumilia jambo hilo. Niwaombe sana wananchi wenzangu watumie fursa hii ya kikatiba kuweza kutumia demokrasia vizuri, kuchagua watu wanaowataka. Na kwa mie, kwa sababu chama changu Chama cha Mapinduzi, basi sipigi kampeni, lakini nawaomba wachague wale wa CCM. Na nawaomba hivyo kwa sababu ndiyo iliyozoea kuweka amani na utulivu. Kwa hiyo, kwa sababu niko mkutano wa kiserikali ndo maana, lakini mwenyekiti wangu yupo hapa wa wilaya, kwa sababu ninaamini kuwa wakichagua CCM nina uhakika wa amani, wakichagua chama kingine sina uhakika, kwa sababu CCM imezoea kutunza amani. Ndugu viongozi, baada ya maombi yangu hayo na rai yangu kwa wananchi wenzangu, na vile vile baada ya maelezo mengi yaliyoelezwa na walionitangulia, nitumie nafasi hii kipekee kwa mara nyingine tena kushukuru sana sana kwa zawadi nilizopewa na kamati. Na kushukuruni sana mwenyekiti. Nimepewa zawadi ya kofia, nimevaa kabisa hapa. Nimepewa zawadi ya picha na nimepewa zawadi nyingine maalum. Kwa hiyo naihifadhi. Kwa hiyo zote kwa pamoja zawadi hizi nimezipokea na nazithamini sana mwenyekiti.
Asante sana.
Niwaombe sana tuendelee kufanya maandalizi yetu vizuri kama ilivyo ada. Niwaombe wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, hasa jeshi la polisi, kwa kipindi chote hichi cha siku 4 kuanzia leo hadi Jumatatu, ambapo shughuli hizi za Mwaka Kogwa shamra shamra zitaendelea, waendelee kuhakikisha kwamba eneo la Makunduchi, wilaya Kusini na mkoa wa Kusini Unguja vinaendelea kuwa salama. Wale wote wanaokuja waje kwa utaratibu mzuri, wasije wakasababisha ajali zikapelekea madhara yoyote. Hatimaye tumalize sherehe zetu hizi kwa salama na amani. Ni matumaini yangu kuwa wananchi nao watakuwa na mazingatio ya karibu sana ya kuto kujishirikisha au kujihusisha kwenye jambo lolote lile litakalopelekea kutokezea udhalilishaji wa aina yoyote. Mikusanyiko hii wakati mwingine inakuwa ndiyo chachu ya udhalilishaji. Sisi tusiwe wa hivyo. Tutumie mikusanyiko kufurahika na kuburudika. Tusitumie mikusanyiko kufanya au kufanyia watu udhalilishaji.
Udhalilishaji ni janga, taifa letu inaendelea kupiga vita, nasi tuwe wapiga vita wa udhalilishaji.